Hello and welcome to Van TV Media. If you're new here, don't forget to subscribe to the channel, like the video, and share it with your friends to get daily updates.
What's up? Come back to our platform, my people. If you're new, please just consider subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view. My people, thank you so much for you supporting this channel so far where it is right now. For the newcomers, please do subscribe to the channel, and for the returning subscribers, wow, I appreciate, because you've made this channel to be amazed. You've made this channel to be at the right place. My people, we have a story here, because you remember there was a protest that was happening in the other day, but there is a story that is coming in that several people have been found dead in Quickmart OTC Nairobi. So this story is just bringing on people are asking questions. Why is it that so many people are found in the supermarket, Quickmart supermarket, being killed? My people, Kenya is now at a point where we people, we are supposed to look upon with the third eye, because protest happened. Youth declared that before going to protest, they declared the protest was to be a peaceful protest. Later on, we saw some people, goons, got into the protest, and later the final thing is that youths have been found in Quickmart being unalived. Whom will we say that is the man behind this thing? And guys, just see on what has happened into Quickmart, and there's a shosh who was narrated all story, because she was there during the protest. She saw what was happening and she has narrated all that story on what happened at Quickmart.
Quickmart OTC, Quickmart OTC. Ni kama iko watu, ni kama kuna watu wamebaki ndani, ni kama kuna watu wamebaki ndani. Presence of high police presence sana manze. Hapa kumebaki watu. The way these cops are guarding this place manze since morning. Na ndani kuna watu wanaosha crime scene. Quickmart OTC, rumor has it hapa ndani kuna watu more than 10. Hapa kumekufa watu wengi, si kidogo.
Tunatandika hapa na mama mwingine wa nguo pale. Sasa nikaambia, sasa wakaanza kutuambia nyinyi wamama mnakaa hapo, hii duka lazima tutakuja. Haya, tukakaa tu, hata hatuna hata hii basi, hii ni basi yangu ilimwagwa hapa yote. Sasa nikaambia yule mama wa nguo hapa sio haturi. Sasa wanaanza kushingira, wakitolewa juu wote walikuja hapa, kijana wa Kayole ndio waliiba hapa. Sasa sisi hii tukapanda huko juu, kupanda huko juu wakaanza kufunja huko, vile walifunja wakakimbiza askari na mawe mpaka huko juu, tukakaa huko juu. Ila tulikaa huko juu pamoja na manager. Sasa vile tulikaa huko, hawa watu waliingia huko kwa siri, mahali tunakaa tukaingia chini ya meza tukiwa na huyo mama. Wakatuambia nyinyi mkikaa hapo tutamwangukia. Tena tukatoka tukaenda kwa choo. Unaona ile chondo yangu, walibeba bagi ilikuwa na kilo, ilikuwa na sweta yangu, wakabeba kila kitu. Sasa hii kreti ilikuwa na kirefu, wakabeba wakatoa hiyo kirefu wakaenda nayo. Sasa vile tulikaa hapa, hakuna mtu alipigwa na askari hata moja, na hakuna vile hawa wanadanganywa ati iko watu waliuliwa hapa, hakuna. Kwa maana vile walianza kuvunja mlango, sisi tunaona tukiwa hapo. Wakaenda wakapepea mama mwingine ebo turoli mzima hapa ndani hapa pale kwa kakoni. Sasa hakuna kitu ilifanyika, wakakuja kukunja hapa. Sasa vile walisoma ile uteti, nikaambia huyo mama tutaenda kukaa hapa ndani tusomewe hapa, na saa hiyo saa 12 ndio tukatoka tukaenda kukaa huko kwa soko. Sasa ile maajabu tuliona, mimi nilitoka hapa saa 2 ya usiku, kwa maana hakuna gari, hakuna kila kitu. Lakini tuliona maajabu. Kijana walikuwa wengi, hata waaskari wake hawaweza, kwa maana wakitoka huko Muthurwa kama vile unaona hivyo kumejaa, walikuwa wanapita. Kwa hivyo mimi sikuona vile wanidanganya ati mtu kwa mtu aliuliwa, hakuna.
Oh, pole mama kwa hiyo. Alafu hebu nieleze mama, hao vijana waliingia huko juu namna gani? Waliingia hapa ndani namna gani?
Vile walipiga hawa askari na mawe, walifuata hawa kijana. Sisi tukaenda huko kwa hapo tukajificha. Sasa waliingia mpaka huko kwa hapo, wakachukua mashini ya hapo. Sisi tukatoka huko pia tukaenda kutukia kwa chini. Sasa vile waliteremka ndio walikuja, sijui ni kamlango ingine walikuja na hapa nyuma, ndio waliingilia huko juu kutoa huko kitu. Sasa wengine niliona mmoja anachomokea hapa, saa hiyo nilisimama pale, mwingine akachomokea hapa na pipa bagi mbili inajaa vitu, pipa bagi inajaa vitu ndani kama hivyo gunia tu hatuna hivyo. Mimi sijui.
Just drop your comment and tell us what do you know more about this incident that has happened at Quickmart OTC in Nairobi, because this is so bad, and from this is so bad information, so bad story, and supposed to be checked on it, and we are supposed to know what happened to bring out that incident that bring out the deaths to happen in Quickmart supermarket. Right, and we've seen the Minister for Interior has talked on what happened, and the other day Murkomen has talked about what happened the other day and congratulated the police on work done. He said that they saw them doing a marvelous work.
Please, hiyo ya jana ikuwe ya mwisho. Police station na police officer. Unatoroka tu wakati unaona ile yenye uko nayo, hata ukipeleka tano sita bado ni wengi. Lakini kwa mjinga mjinga watu 10 20 hapo, wewe unashindwa na hiyo kazi. Na ulipelekwa shule kufanya hiyo kazi. You have to protect yourself, protect the country and protect our nation. And we will defend you to the hilt. Si mtaona? Wacha walete Kiingereza ati jana ilikuwa nini nini. Si mtaona hata vile mimi nitafanya. Yes. Na nitafanya kwa nguvu yote. Na hii sio yangu peke yake, ni amri kutoka juu. Mumesikia? Yes, sir. Yeah, so serikali iko na nyinyi 100% kuhakikisha kwamba you are protected from this heinous act. Yaani mtu anaenda kupanga kuleta watu ati wanatuambia ni peaceful protest, tutafanya vizuri, tutafanya nini? Na sasa hii ni peaceful, peaceful pande gani? Kuna kitu peaceful hapo. So nawashukuru sana. Good job, good job nyinyi wote. Niliwaona jana kabisa.
Thank you, sir.
Wanaona kwa barabara huko wapi mking'ang'ana. It was a big group.
Yes.
It was a really, really big group. And you managed the situation to your best in the very difficult circumstances. Kwa hivyo kwa nyinyi wenye mlikuwa nje hapa, tulikuwa tumejiintroduce. IG yako hapa, DIG Masengeli yako hapa, DCI yako hapa, Msami na ofisa wengine wa kutoka huko ofisi kuu, lakini tumekuja hapa tu solidarity kuambia tuko pamoja.
This is the statement from Murkomen saying that police did well in their work. This is after we have seen the deaths being found in Quickmart. This is after being said that some of the 15, more than 10 people have been alive during the protest. We've seen that more than 400 people have been injured during the protest, and some of the videos we've seen police in Nairobi brutalizing the protesters. But to the CS, for the CS Murkomen, it was well work done. Just drop your comment and tell us, according to the sentiment of CS Murkomen, what is your opinion on it?
And according to your on your side, what can you rate the Kenyan police on that protest that happened the other day? And guys, if you've not subscribed to the channel, just subscribe to the channel and turn on the notification bell so that in case we do upload any story, you'll be the first one to view.